Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 7 2021, juma la 14 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 44 aya ya 18 mpaka ya 21 na aya ya 23 mpaka ya 29 na sura ya 45 aya ya kwanza mpaka ya 5. Yuda alimkaribia Yusufu akasema, "Tafadhali bwana wangu, mtumwa wako na aseme neno moja masikioni mwa bwana wangu, wala hasira yako isimwakie mtumwa wako, maana wewe u kama Farao. Wewe bwana wangu ulituuliza watumwa wako ukisema, 'Je, mnaye baba au ndugu?' Tukakuambia wewe bwana wangu, tunaye baba, naye ni mzee, na mwana wa uzee wake ni mdogo, na nduguye amekufa, amebaki yeye peke yake, na katika tumbo la mamaye na babaye anampenda. Ukatuambia watumwa wako, mleteni kwangu, ili macho yangu yamwangalie. Asiposhuka ndugu yenu mdogo pamoja nami, hamtaniona uso wangu tena. Ikawa tulipokwenda kwa mtumwa wako baba yangu, tukamwarifu maneno yako bwana wangu. Kisha baba yetu akanena, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Tukasema, hatuwezi kwenda, ndugu yetu mdogo akiwapo pamoja nasi. Tutashuka, maana hatutaweza kuona uso wa mtu huyo, ndugu yetu mdogo asipokuja pamoja nasi. Mtumwa wako baba yangu akatuambia, najua ya kuwa mke wangu alinizalia wana wawili, mmoja alitoka kwangu, nikasema, bila shaka amelaluiwa, wala sikumwona tangu hapo. Na mkiniondolea huyu naye na madhara yakimpata, mtashusha mvi zangu na msiba kaburini. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu mmoja pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiuzike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Bwana aliita njaa ijirie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Kiitikio: Zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Kiitikio: Zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwacha, akamwekea kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Kiitikio: Zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Injili inatoka Mathayo sura ya 10 aya 7 mpaka ya 15. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Injili ya Bwana. Mtakatifu Kilian, askofu na mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.